Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV na mimi ni mwanamichezo wako Mwafrika. Leo hii bwana nakuletea uchambuzi na taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika soka letu la Tanzania. Miamba miwili Simba na Yanga kukipiga tarehe 15. Bodi ya ligi yatoa ratiba. Yanga imezidi kushikilia chuma, imeshikilia bomba, inasema hatuchezi, kwa sauti ya mzee Mpili. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Wamesema hivyo kwa kuandika barua kutoa taarifa kwa umma kupitia mitandao yao yote ya kijamii. Sasa tuangalie sakata hili jinsi lilivyokuwa mpaka sasa na mpaka pale kilipotokea Yanga kwenda CAS, mahakama hii kwenda kupata haki, na mwishowe CAS ikarudisha shauri ikasema malizaneni huko, yani chukueni hatua kwanza za vyombo vya ndani ya nchi vifanye kazi, vikishindikana basi kule iwe kama ni kukata rufaa, ambapo Yanga hawajafanya hivyo. Wamesema hawana imani na bodi ya ligi wala TFF, yani hawataki lolote, hawataki chochote, hawataki kusikia kitu chochote, hawataki kupata shauri au kupeleka ombi lolote. Na uamuzi huo umetokana baada ya, tunakumbuka ni takriban mwezi na umepita baada ya klabu ya Simba kuandika barua usiku kusema kuwa kutokana na kile walichofanyiwa ambacho sio kitu cha kiungwana, kuzuiwa kucheza kwenye mchezo ambao kufanya mazoezi ya mwisho, yani anasema warm up ile ya mwisho kabisa usiku, kwamba walizuiliwa na watu wanaosadikiwa wa Yanga wakiwemo mabaunsa. Kwa hiyo walituma barua yao usiku kusema kwamba wao hawachezi, na baada ya hapo tukaona bwana bodi ya ligi nayo ikatoa taarifa ikasema bana, kweli hawa watu hawachezi. Sasa hawachezi kivipi? Mwisho wa siku mechi iliahirishwa. Baada ya kuahirishwa, sakata likawa kubwa. Yanga akawa anasema anataka kuambiwa sababu ni zipi zile ambazo zimesemekana. Kulikuwa na issue ya kusema kwamba kuna rushwa humo ndani, mara sijui kuna ukiukwaji wa kanuni. Yanga akawa anasubiria hizo kanuni zione ni zipi, na Yanga alikuwa anatamani kuona kama wao ndio walikiuka kanuni, basi hatua zichukuliwe, kwa sababu siku ya tukio wao waliingia uwanjani wakapeleka timu na baadaye wakatoka, lakini hakukuwepo na refa wala msimamizi yeyote, na Simba hawakutokea. Na baada ya barua hiyo, bodi ya ligi na TFF wakaendelea kutoa matamko. Tunakumbuka rais wa shirikisho la mpira TFF akiwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari hapa nchini Azam, ambao alipata kufanya mahojiano, alionyesha kauli moja kusema anawashangaa Yanga ni kama ni wacheza, ni kama wale wanafanya maigizo yale ya sinema. Kauli hizo pia ziliwakera viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga kuona kama hawasikilizwi, kuona kama upande mwingine unapewa kipaumbele. Hivyo Yanga wameweka msimamo kwamba hawachezi. Je, hiyo tarehe 15 ya mwezi huu wa 5 mechi itakuwepo ama haitakuwepo? Hayo ni masuala ambayo mimi na wewe tunajiuliza, lakini ni kipi ambacho Yanga labda wamekipanga kukifanya? Hapa tunaona Yanga wamesema hawachezi na huo ndo msimamo wao, na sasa Yanga imebakisha mechi chache sana kwenda kumaliza msimu, na wakiwa wanaongoza ligi pale kileleni wakiwa na alama zao 70, huku Simba mpaka sasa akiwa amebakisha michezo miwili, yani ile kiporo, ana viporo na viporo vyake viwili mkononi. Na ikumbukwe Simba na Yanga sio mara ya kwanza kutokea matukio ya kugomea kucheza, lakini ila sasa limekuwa la too much, na kuna maoni mengi mtandaoni, watu wanazungumza huko, wachambuzi nani, mashabiki, watu wanasema kwamba bodi ya ligi ilichokifanya ni kana kwamba walitumia walifanya maamuzi ya haraka sana. Kuna ambao wamesema walifanya maamuzi ya kitoto, lakini kwa nini sasa hivi Yanga wanasema hawachezi? Wao wameendelea kushikilia bomba pia kusema bwana, mechi itakuwepo. Kwa hiyo kilichopo ni kama kutunishiana misuli, yani kuoneshana umwamba, yani nani ni nani. Mimi ni Mwafrika, nimesema nikuletee taarifa hii ya michezo, na wewe mtazamaji unaweza kuweka maoni yako hapo chini kutuambia unazungumziaje sakata hili bwana la wa klabu ya Yanga kusema bwana hawachezi kwa msisitizo mkubwa, wanasema kwa maslahi ya umma ya klabu yao na wananchi, yani mashabiki wa Yanga wao hawachezi. Vipi Simba wanasema watapeleka mechi, watapeleka timu uwanjani. Simba wanasema watacheza. Ukiwasikiza mashabiki na viongozi wa Simba wao wanasema watacheza. Swali ambalo lipo mpaka leo, kwa nini kipindi kile Simba haikupeleka timu? Kwa nini bodi ya ligi ilihairisha mechi Ili hali ilishindwa kuita hii miamba miwili yote, kwa sababu mimi naamini na mwingine pia. Haya ni maoni yangu mtazamaji, usije ukaninukuu vibaya. Wakati Simba imetoa malalamiko usiku wa kusema kwamba wamezuiliwa na wamezuiliwa kucheza mchezo huo, yani kufanya mazoezi yao ya mwisho, yani wama ile ya usiku ya kuzoea kiwanja, na wakasema hawachezi. Yani hawakusema tu kwamba tumezuiliwa kucheza kufanya mazoezi ya mwisho kwamba wanaomba hatua zichukuliwe. Wao walisema hatuchezi. Yani walikuwa na maamuzi ya pamoja kwamba moja, tumezuiliwa kucheza kufanya mazoezi ya mwisho, lakini pili, hatuchezi. Unaona, na bodi ya ligi ilipofika akasema bwana, hawa watu hawachezi kwa sababu walizuiliwa, kwa hiyo hawachezi. Kwa hiyo kuna viashiria vya uvunjifu wa amani kwa mujibu wa mashabiki nani wa viongozi wa Simba waliokuwepo. Lakini pia Yanga wakasema sawa, si mnasema kuna uvunjifu wa amani, kuna watu wamefanya shida, tunataka hatua zichukuliwe, kanuni zifuatwe. Kama timu mwenyeji akimzuia mgeni kufanya mazoezi, kuna hatua ambazo zinachukuliwa, atapewa hukumu, iwe kwa kupewa faini au kupewa onyo hivyo. Lakini Yanga wakusubiri hizo hatua zote hazijachukuliwa. Mwisho wa siku mechi iliahirishwa. Sasa hivi bodi ya ligi inasema mechi tarehe 15. Yanga wanasema hawachezi, Simba wanasema wanacheza. Sasa hao mapacha Kulwa na Doto, mmoja wa Kariakoo pale, ni Kariakoo na Jangwani, ni majirani. Kutoka mtaa huu unaingia mtaa huu. Tuone nini kitatokea. Yetu macho. Mtazamaji, nawe weka maoni yako hapo. Unazungumziaje kuhusiana na hili? Je, Yanga wako sahihi ama bodi ya ligi wapo sahihi?
Airtel sasa Kitonga. Tumie wifi aina ya Pocket Wifi. Hii ni ndogo kabisa, unapata kwa shilingi 50,000 ya Kitanzania, utapata na GB 20 za bure kabisa. Lakini pia Airtel ina wifi ruta kubwa kwa ajili ya maofisini na majumbani. Hii inapatikana kwa shilingi 110,000 tu. Utapata na kifurushi cha mwezi mzima unlimited, yani bila kikomo, na baadaye utajiunga shilingi 70,000 kila mwezi. Lakini pia Airtel haijakuacha hivi hivi, kuna ofa nyingine ya ruta wifi. Hii ni kwa shilingi 110,000 za Kitanzania. Yenyewe pia utapata bando la mwezi mzima unlimited, lakini baadaye utajiunga kwa shilingi 70,000 kwa mwezi, na hii inabebeka. Lakini pia Airtel imekuletea simu za mkopo aina ya Samsung A series kuanzia A05. Karibu Airtel tukuhudumie.